Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wasikilizaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu maalum, kipindi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa na pwani nzima kwa jumla. Leo tukiwa tena tuna bahati kubwa sana ya kumpata mmoja miongoni mwa wachezaji ambao ni nguzo, waliokuwa ni nguzo katika timu ya Wananyuki. Manake Wananyuki ukiitaja basi lazima kwanza umkumbuke, naye si mwingine bali ni mchezaji ambaye tunamwita Mani Mani, ama kwa jina jingine Bakwero. Anayejua Wananyuki basi hapana budi kwamba lazima atakuwa anamjua Mani ni mtu gani. Kwa hakika Mani alikuwa ni mchezaji wa kiungo katika timu hii na ni wale wachezaji ambao ukitaka kujua ghera inacheza basi wewe mwangalie Mani anavyocheza. Kwa sisi tuliowahi kumuona Mani, tumefaidika sana na mpira wake na tumeupenda mpira anaocheza. Mani hakucheza Wananyuki tu, bali aliendelea na safari yake hii ya mchezo huu wa mpira na kufika timu nyingine ambazo atakuja atueleze mwenyewe. Bila kupoteza wakati, namkaribisha ndugu yetu Bakwero Mani ajitambulishe kwanza jina lake, jina kamili, mwaka wa kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa na alizaliwa mtaa gani. Halafu tafadhali Mani utueleze kuhusu uchezaji wa mpira katika udogoni mwako ulipoenukia. Maanake ulikuwa ukienda madrasa ukipelekwa na ukienda skuli, hapo hapo ulianza kutafuta tafuta timu, ile nature ya watu wa pwani, maanake mpira uko katika damu yao. Kwa hivyo Mani, tupe historia hii mpaka kuinukia kwako ukawa sasa wajua mpira ni kitu gani hapo udogoni, timu ndogo ndogo ulizoingia, halafu tuendelee kutoka hapo. Shukran, karibu ndugu yetu Bakwero.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Pole sana, hii ujumbe wako nimefungua kuchelewa tangu jana, nimefungua leo, lakini maelezo unayoyataka ni marefu na sijui kama atatosheleza jawabu langu, lakini kwa ufupi, mimi naitwa Abdurrahman Abdulqadir Hussein. Nilizaliwa Kisauni, lakini nimekulia mtaani Mwembe Kuku. Mimi nikipata fahamu niko Mwembe Kuku na nimekulia pale, nimesomea hapo madrasa ya Mwembe Kuku, mwalimu wetu Ahmadi, Bwana Ahmadi. Na skuli, wakati wa kwenda skuli, nilikwenda skuli ilikuwa itwa Kongowea, alafu ikaitwa Tomboya, huko ndio tulisomea. Hakika mimi nilizaliwa pia mwaka wa 1960 na nikakulia hapo mtaani. Nikifungua macho mimi nikitia fahamu niko Mwembe Kuku, na nimekulia hapo kati ya miaka hiyo yote mpaka kufika miaka 7, 8, 9, 10 nikiwa mtaani hapo, nikisoma hapo madrasa, pelekwa skuli huko, wakenda na wenzangu kina Jamal Fara, kina Boashi huko Tomboya. Kwa upande wa mchezaji mpira nilikulia tukianza kucheza mtotoroni pale mtaani, tulikulia tukiwa tunapenda mpira, maanake sisi tukikulia twakuta kuna wakubwa zetu ambao walikuwa ni maarufu pia katika timu ya Wananyuki. Timu ya Wananyuki ilikuwa kabla ya sisi, wakati wa nyuma, wakiwa kina Kadir Fara, wakiwa kina Baba Kejo, Mzee Jumbe, kina Shami, kina Oscar. Wako wachezaji wengi maarufu ambao wengine walicheza mpaka timu ya taifa. Sasa hao pia walikuwa wakituvutia katika kucheza mpira, maanake sisi tukiinukia twenda Bomani, uwanja wetu ulikuwa ni Bomani, Na tukifika huko tuwaona wale kubwa zetu wana vile wanasakata ngozi, basi na sisi huwa tunataka tuwe kama wao. Basi tulipokulia kulia sisi tukaanza kuunda timu yetu ya mtaani ambayo inaitwa Unita. Unita kulikuwa na timu pia hapo mtaani inaitwa African Sports ya kina Babu Furushi na wengine wengine, ambapo tuliingia katika ligi ya Said Makapu. Said alikuwa ni referee huyu, alianza ligi ya Bomani Junior League. Hiyo ligi ilipamba moto sana, ikawa timu za mtaani za Mombasa kote zikichapa dimba hapo Bomani, ikiwa na Nyundo, Wanderers, Ngome, timu zote za mtaa, mitaa yote ya Mombasa ilikuwa tukishindana hapo Bomani, ligi ya Said Makapu, ambapo ligi hiyo ilipamba moto, ikawa watu pia kwenda stadium hawaendi waje kuangalia hiyo ligi yetu.
I don't like seeing you
Na ilichezwa kwa miaka mingi. Alishikilia Saidi, referee Saidi alishikilia hiyo ligi, ikawa imepamba moto.
I've known you for a long time. You're not Exactly happened, but I know You must make sure
Wakati huo ni kina Sharif Nasir ndio viongozi, wakija wakitoa mazawadi pale, mavikombe na nini na nini.
to work hard. Aside from your very good looking and you have a big
Basi tuliweza kuingia kwenye hiyo ligi mafainali mara kadhaa. Nafikiri sikumbuki sana, labda wenzangu kina Jamal Farah ndio wanao kumbukumbu nyingi kuliko mimi.
Yes, it's true.
Baada ya hapo ikawa sasa sisi ndio tunanyemelea nyemelea chini ya wale wakubwa zetu kina, maanake kulikuwa generation hiyo, generation ya kina Maalim Farid, ya kina Maalim Faridi, kina Mzee Jumbe, kina Kadir Farah, hiyo ni generation nyingine. Alafu kuna generation ya baada ya wao ambao ni kina Abdi Farah, kina Zaka, kina Bambadi, kina nani, wengi ambao hatuwezi wataja wote, lakini baada wao ndio kawa ni sisi.
Always here for you.
Lakini sasa hao generation ile ambao walikuwa yafuata wale wengine kina Mahmud Masudi pia wao walikuja kachukuliwa karibu timu nzima ikaenda wakajiunga na Bamburi Cement. Ikawa sasa baada ya wale wakubwa zetu, wazee wetu tuweze kusema, walipokuwa wanatuvutavuta ndio tukaanza kuchukuliwa mmoja mmoja sasa katika timu ya Wananyuki. Mimi nikijisajili Wananyuki nilikuwa ni katika niko miaka 15, wala sikucheza B team wala nini. Mimi nika straight away wakanitia kwenye timu ya senior, nikawa napiga game stadium hizo. Alafu pole pole na wale wenzangu pia tukawa wajiunga na timu, maanake wale wazee pia walikuwa wengine wamestaafu, wengine wameenda timu nyingine, ndio tukashikilia sasa generation yetu hiyo kuunga hiyo Wananyuki. Wananyuki tukiwa katika miaka 18, 19 hapo mpaka kwenda 20, basi ilikuwa ni generation nyingine hiyo ambayo sasa hapo kama semavyo Basawadi, ilikuwa ni kucheza mpira kwa ghaira, tulikuwa tunacheza ghaira, si kulipwa wala nini. Na wakati huo mashindano ya mitaa ilikuwa iko hali ya juu, maanake kila mtaa hutaki kuoneshwa wao unyonge. Kwako Wananyuki akipambana na Nyundo ni gemu, Wananyuki akipambana na Congo Boys ni gemu kali, Wananyuki akipambana na Ngome ama Wanderers ama basi, ilikuwa kwa mpira ulikuwa una hamasa nyingi kubwa sana. Unaona, kawa sasa mashindano ni makali. Basi tukaendelea hivyo, tukaendelea kuchezea Wananyuki, maanake ilikuwa ile ni timu kama ya mtaani na timu zingine ilikuwa ni kama urathi pale, hatuwezi kutoka hiyo timu.
Japokuwa baadaye tena miaka ikisonga, vile tulivyokuwa tumeshikana, kawa tofuatwa maplayer wengine wa Kinatco wataka kukaja, tukacheza gemu na KTM tukafika.
Happy for my boss. But lately he's
Wakati huo pia ndio waliweza kupochi wachezaji kadhaa kutoka timu yetu, akina Jamal Para, akina Matano, akina Sudi kenda Bara, kawa wananitaka pia mimi niende huko ni join hiyo timu yao, lakini mimi wakati huo pia niko na majukumu ya kuangalia familia, sikuweza kuondoka, kabidi niendelee kubakia hapa na kuchezea Wananyuki.
any legendary telling you, dear, going to change How did it happen?
Ikawa hakuna mtu aamini kama mimi nitaweza kutoka Wananyuki, lakini sasa wakati nilipokuwa waenda, mazingira yabadilika, majukumu ikawa sasa kuna timu ya Faisal, walikuwa kuna sekretari wao mmoja mzungu John Gardner.
Like it was finally. Although,
Huyu John Gardner akaanza kunivutia kunipa kazi, maanake nilikuwa nafanya kazi yangu mwenyewe ya magari mimi. Sasa akaanza kunipa contract za kufanya kazi zake, kawa naenda maofisini kwake pale kitia story habari ya mpira nini.
telling me that
Kwa hakika yeye pia alivutiwa sana na mchezaji wangu, akawa ananitongoza sana niungane na timu ya Faisal, na alikuwa na malengo ya kuwa kwamba Faisal iwe itakuwa inawakilisha Mombasa. Wakati huo timu kubwa ambazo zawakilisha Mombasa ilikuwa koni mwenge ilikuwa shafifia, lakini kulikuwa na timu ya Wanderers, wao walikuwa pia wako juu huko kwa National League. Kuna timu ya Lakewarriors ambao ni Ramogi, pia wao washawakilisha National League. Sasa ikawa ni kinyang'anyiro ya kila timu yataka kwenda National League. Wakati ule ukitoka Mombasa District ilikuwa kwa hakuna mambo ya provincial wala nini, ni kwamba wewe ukitoka hapo ukishinda District League unaenda Super League ya Nation. Basi tukang'ang'ana sana hapo kwenye National League, kupanda kwenda National League. Mwaka 85 join Faisal, nilichezea na wao provincial. Mwaka huo tukaweza kushinda. Mwaka 86 ndio tukaingia kwenye Super League ya National League, tukawakilisha Mombasa na Faisal.
Naam, shukran sana ndugu Mani, ndugu Bakwero. Pengine ili jina Bakwero kama lina umuhimu katika uchezaji wako, pengine labda ni mchezaji ulimuiga akiitwa hivyo, ama lilikujaje mpaka likaja Bakwero? Swala la kwanza. Alafu tuunganishie na swala la pili, hapa nyuma katika udogoni mwako, shule gani uliyosoma? Ulisema ulisoma shule ambayo ni Tom Mboya. Baada ya kutoka Tom Mboya mpaka standard 7, uliendelea tena mpaka form 4 ama vipi, na ni shule gani? Na je, katika usomi wako wa shule hapa, mara nyingi shule zilikuwa zina timu za mpira, uliwahi kurepresent shule yako katika uchezaji wa mpira? Tafadhali bwana, tuangazie hapo.
Kama vile nilivyokuwa nilieleza kwamba katika ujana wangu nilisomea primary Kongowea ama Tom Mboya. Nikiwa shule hiyo ya msingi pia niliwahi kuchezea timu ya skuli kuanzia nikiwa klasi ya 6 hadi ya klasi ya 7. Na nilipomaliza klasi ya 6 7 nikaenda nifaulu, nikachaguliwa Technical High School hapo karibu na Bomani Ground, na nikasoma hapo kuanzia mwaka wa 74, 75, 76, 77 nikamaliza hapo. Na nikiwa form 3 mpaka form nilichaguliwa kwa timu ya skuli. Kwa form 2 ulikuwa wamenitambua, lakini saa ile mwalimu wa mchezo akaniambia, wewe bado huna nguvu, ulikuwa mwembamba mimi mdogo mdogo, akanikataa. Lakini sasa nilipoingia form 3 Wachezaji wale wenzangu wote ambao wa skuli wakawa wananitambua kwa sababu mimi nacheza ligi ya Mombasa na timu ya Wananyuki.
Skills, we prepare
Kabidi hakuna budi wanichukue kwenye timu ya skuli.
international travel the world and gain global work
Na nilipoingia hapo mwaka huo nilikuwa form 3 nikawa vice captain, na nilipoingia form 4 nikawa captain wa technical school.
as the next global future leader in hospitality. Hospitality College.
Na wakati huo ushindani ulikuwa mkali pia wa skuli, timu zote Hamisi, Alidina, Chuda zilikuwa ni timu ambazo zina ushindani, zimejiimarisha kimpira, lakini tulikuwa na timu kali pia sisi Technical High ambayo tulikuwa tukitoa ushindani mkali pia. Kwa hiyo kwa upande wa skuli pia nilicheza sana, na ndio wakati huo pia mimi niko kwenye prime, manake ilikuwa mwaka 77 au 76, japokuwa mimi ni mdogo, lakini nilikuwa matata. Na 77 ndio nimemaliza Technical High School. Kwa bahati mbaya nikimaliza skuli mzee akafariki, ikawa sasa sikuweza kuendelea upande wa masomo, lakini kimpira ikawa ndio niko na timu ya Wananyuki. Basi hapo kuanzia miaka hiyo ndio tuko ngangari kabisa, ngangari kabisa, na tulikuwa na kikosi Wananyuki. Kwa hiyo